Bana, baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz kuweza kuweka wazi ama kuweza kuthibitisha taarifa ambazo ziliweza kuzungumziwa na mama yake mzazi Bi Sandra kwamba mzee Abdul Juma si baba yake mzazi, sasa zimekuja kuwa ni bonge fulani vila info ambazo zimeweza kuzua bonge moko la info baada ya familia nzima ya mzee Nyange ama mzee Salum Idi Nyange kuweza kufunguka na kuweka wazi juu ya kile ambacho kimeweza kuzungumziwa zaidi na Diamond Platnumz pamoja na Bi Sandra. Bana, karibu sana kwenye Hit Trending. Mimi naitwa Nick Mani na hii ni Msafi Media kama kawa. Zidi kusubscribe, kucomment na kulike ili kuweza kupata info na habari kubwa zote ambazo zinakuwa zina happen kipande cha Bongo lakini pia nje ya Bongo. Bana, baada ya Diamond Platnumz kuweza kuweka wazi kwamba mzee Abdul Juma ambaye alikuwa anafahamika zaidi kuwa ndiye baba yake mzazi na Diamond Platnumz, familia nzima ya mzee Salum Idi Nyange imeweza kuthibitisha wazi kwamba kile ambacho kilizungumziwa na Diamond Platnumz kimekaa namna gani. Yes, aliyekuwa mdogo wake na marehemu mzee Salum Idi Nyange aitwaye Idi Kambaya ameweza kuweka wazi kabisa kwamba kila ambacho kimeweza kuzungumziwa zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusu baba yake Diamond Platnumz aitwaye Mzee Nyange, yeye bana ameweza kuweka bayana kabisa na kusema kwamba kiukweli kile ambacho kimeweza kuzungumziwa na mama yake Diamond Platnumz kwamba Diamond ni kijana wa marehemu Mzee Nyange, wao kama familia nzima walikuwa bado hawajapata kuweza kutambua, na kile ambacho waliweza kutambua ni baada ya Bi Sandra kuweza kutangaza wazi kwenye media kwamba Mzee Nyange ndiye baba yake mzazi na mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia kwenye suala zima la kuweza kumuona Diamond Platnumz maybe akiweza kushiriki kwenye familia nzima ya Mzee Nyange, aliweza kuweka wazi kwamba Diamond amekuwa akionekana kwenye matukio mbalimbali ya ukoo wa Mzee Nyange, ambapo Diamond Platnumz amekuwa akiweza kuhudhuria kwenye shughuli mbalimbali za misiba, lakini pia shughuli mbalimbali za sherehe na vitu kama vile. So aliweza kuweka wazi kabisa huyu ndugu yake na marehemu, hapa namzungumzia Mzee Nyange ambaye ndiye baba yake na Diamond Platnumz, kwa mujibu wa Diamond kama venye ambavyo aliweza kuweka wazi. So ndugu yake na Mzee Nyange aitwaye Abduli Kambaya ameweza kuweka wazi kwamba Diamond Platnumz alikuwa akihudhuria kwenye shughuli mbalimbali za misiba kwenye ukoo wa Mzee Nyange, ndio kitu ambacho aliweza kuweka wazi. So iko wazi kwamba kumbe Diamond bana alikuwa akitambua tangu zamani kwamba Mzee Nyange ndiye ambaye alikuwa ni mzee wake, make alikuwa akiweza kuattend kwenye shughuli mbalimbali za misiba, ndio kitu ambacho ameweza kuzungumza mzee Abduli Kambaya ambaye ndugu yake na Salum Idi Nyange ambaye ndiye mzee na Diamond Platnumz, ni kitu ambacho amekiweka wazi. That's what we say. Lakini pia aliweza kuweka wazi kuhusu familia nzima ya Mzee Nyange ambaye pia ndio familia nzima ya Diamond Platnumz, na kusema kwamba familia nzima ya Mzee Nyange ni familia fulani hivi ambayo ni familia kubwa zaidi, lakini pia ni familia fulani hivi ambayo ina heshima zake, so watu wasiweze kuchukulia kama vile ni familia fulani hivi ndogo ama ni familia fulani hivi ya kimaskini sana na vitu kama vile. Sasa maana kumekuwepo na taarifa nyingi sana ambazo zimeweza kuzungumziwa kwamba it may be familia nzima ya Mzee Nyange kama vile wanamtaka sana Diamond Platnumz maybe kwa kuwa amepata mali na vitu kama vile. So ameweka wazi kwamba familia nzima ya Mzee Nyange ni familia fulani hivi ambayo inajiweza kinoma na inamiliki pesa mingi, so wasiweze kuchukulia kama vile ni familia fulani hivi ndogo ndogo, lakini pia familia fulani hivi ambayo ni ya kimaskini. That's what we say, ndio kitu ambacho aliweza kuzungumza huyo ndugu yake na marehemu aitwaye Abduli Kambaya ambaye ni ndugu yake na babake Diamond Platnumz aitwaye Salumu Idi Nyange. That's what we say. Sasa Kwenye suala zima la kitu ambacho watu kama vile kinawachanganya fulani hivi, yeye aliweza kusema kwamba hata kipindi kile mzee Nyange anafariki dunia hakuweza kutoa taarifa kwamba ameacha mtoto ama kuna mwanamke ambaye alikuwa amempatia mimba na vitu kama vile. So wenyewe pia hawakuweza kuwa na taarifa kamili kuhusu kile ambacho kiliweza kuzungumziwa na marehemu mzee Salum Idi Nyange, lakini hawakuweza kutambua kwamba marehemu alifariki na kuacha mtoto ama aliweza kumwacha mwanamke ambaye alikuwa amempatia ujauzito. So ni kitu ambacho aliweza kuweka bayana kabisa kwamba Diamond Platnumz alikuwa akionekana kwenye familia nzima ya mzee Nyange, lakini hawakutambua kwamba alikuwa ni mtoto wa mzee Salumu Idi Nyange. Ndio kitu ambacho ameweza kuzungumza ndugu yake na marehemu Dasi Woli Wisei. Lakini pia akaweza kutoa historia nzima ya jinsi ambavyo mzee Abduli aliweza kufahamiana, lakini pia jinsi ambavyo waliweza kuishi kwa pamoja, ambapo yeye alisema kwamba wao waliweza kuishi na mzee Nyange ambaye ndiye mzee kina Diamond Platnumz kuanzia miaka fulani hivi ya 90 na kitu hivi, ambapo alisema kwamba mwaka 1988 waliweza kuhamia maeneo fulani hivi ya Dar es Salaam na kwa lengo la kuweza kufanya biashara ya kuuza mitumba. Lakini pia alisema kwamba marehemu Nyange alifariki pale maeneo ya Muhalatini pale pande za Tandale, na alijenga mji wake maeneo fulani hivi ya pale Tandale, na alisema kwamba alifanya biashara pia ya kuuza mchele na vitu kama vile tangu wakati ambapo umauti ulimkuta mwaka 2005 ambapo aliweza kufariki na kuzikwa maeneo fulani hivi ya Dar es Salaam. Yes, na vitu kama vile. So ni habari ambazo ameweza kuzungumza ndugu yake na marehemu ama ndugu yake na mzee wake Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia mzee Salumu Idi Nyange, that's what we say. Lakini pia kuhusu swala zima la Diamond kuweza kuwa karibu na ndugu zake, pia ameweza kuzungumza kwamba Diamond ameanza kuwa karibu sana na ndugu zake baada ya kuwa anakuja kwenye shughuli nzima za misiba, ambapo Diamond Platnumz aliweza kuwa karibu zaidi na ndugu zake kama kina Ricardo Momo pamoja na Asia, ambao Diamond alianza kuwasapoti mapema kabisa. So kitu ambacho kinaonekana hapa kwamba Diamond aliweza kutambua mapema kwamba ndugu zake ni hawa na kuweza kuwasapoti kama kina Ricardo Momo na wakina Asia pamoja na watu wengine. So iko wazi kwamba Diamond aliweza kuwatambua ndugu zake mapema. So ni kitu ambacho kimeweza kutrend na kuweka wazi na ndugu yake na marehemu hapa si mwingine bali namzungumzia mzee Kamaya ambaye ameweka wazi kabisa. Bana, hii ni Msafi Media kama kawa yo makulu boy, zidi kusubscribe, kucomment na kulike ili kupata habari kubwa zote ambazo zinakuwa zina happen kipande cha Bongo, lakini pia nje ya Bongo. Don't forget kwamba for now tuna new page ya Instagram, unaweza kutufollow pale ili kupata info na habari kubwa zote ambazo zinakuwa zina happen kipande cha Bongo, lakini pia nje ya Bongo. Mimi naitwa Nick Money, keep enjoying and back with us.